Paul Matthew kutoka South Africa, na task ambayo nilimpia ni kuandaa mfumo wa namna hii ambao umeletwa kwangu na kwa Excom. Tumeupitia, tumeutazama na kubadilisha kwenye yale maeneo ambayo tukaona yanaendana na mazingira yetu na kuja sasa na mfumo ambao umekamilika. Kwa hiyo hiki ni kituo cha kwanza ambacho tunakianzisha hapa maeneo ya Upanga, lakini dhamira yetu ni kusambaa katika viunga vya Dar es Salaam, lakini baadaye pia kwenda mpaka mikoani na kuikava Tanzania yetu. Nchi yetu ina watu zaidi ya milioni 61. Tunasema youth ni idadi kubwa ya zaidi ya asilimia 50 60, na hawa watoto ni asilimia nyingi zaidi, na hawa watoto wanahitaji kupata elimu hii ili waweze kufanya maamuzi sahihi, aidha kuendelea na mpira au kuendelea na mambo mengine related to football bila kuisahau tasnia ya kwetu yenyewe ya mpira. Kwa hiyo tumeanza kituo hiki, thamani yake nafikiri imetangazwa. Mtoto atakayetumikia senta hii atalipa shilingi 400,000 kwa mwezi, lakini kutakuwa kuna initial payment ya kwa ajili ya kupata vifaa. Kama mmeona hapa watoto wote, kuna watoto wamevaa green, utaiona full. Kuna watoto wamevaa jezi za njano kwa ukamilifu wake, kuna watoto wamevaa jezi nyeusi. Kwa hiyo mtoto mmoja atapata seti zote tatu, na seti hizo zitamfanyia aendelee kutumikia, kufanya mazoezi kwenye timu na kufanya training na kucheza pia mechi za kirafiki.
President, okay.
Nimalizia hapo kwenye swala la bei.
Yeah, muhimu sana.
Ukiishia hapo tumeshaanza kufanya registration ya wazazi na vituo vitakuwa zaidi ya hiki. Kwa hiyo kuna baadhi ya vituo vitakuwa na bei ya chini zaidi. Kuna study ambayo ilifanywa na Harvard University na inatumika pia, nimeona same model wanaitumia Aga Khan Hospital. Wana hospitali zao ambazo ukienda kama Upanga pale Aga Khan kuna bei yake ambayo iko premium kidogo, lakini wamefungua branch Masaki ambayo bei yake iko ya juu kidogo kulingana na mahitaji na wanasema economical stability ya ile eneo. Lakini hao hao Aga Khan wana branch maeneo mengine kama Tandale, maeneo kama Tandika. Ukienda kule bei zake zinakuwa chini kidogo kulingana na maisha ya watu wa huko. Kwa hiyo pia Yanga Soccer School itakwenda na huo huo mfumo. Kuna baadhi ya maeneo bei zetu zitakuwa chini kidogo kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya wahusika ambao tunawahudumia na kutazama zaidi economical scale yao. Na maeneo ya juu bei yao itakuwa juu. Na wote mnajua Upanga kidogo maisha yake sio ya chini wala sio ya chini sana. Kwa hiyo ni watu kuanzia middle class na kwenda juu. Kwa hiyo hapa ndo maana bei hiyo imekuwa hivyo. Na tunataka pia watu wapate huduma sahihi, kuleta walimu wazuri, infrastructure nzuri kama hizi, lakini pia vifaa ambavyo mnaviona hapa, watoto wakija, kila mtoto atakuwa na mipira yake. Sharing itakuwa hakuna unless watakuwa wanafanya drills za pamoja. Usimamizi mzuri, mtoto wako akija atakuwa salama, hataweza kuchukuliwa na mtu mwingine. Tumeandaa utaratibu mzuri. Kwa hiyo kuna staff, supporting staff kubwa kwa ajili ya hii miradi. Ndio maana pia tumeweka gharama ili kukidhi gharama za uendeshaji wa hili. Na nichukue fursa hii kuwaalika wazazi wanaopenda watoto wao wajifunze mpira. Tunawakaribisha. Mfumo umetangazwa, wapite kwenye social media za Yanga, lakini pia kuna physical registration ya hapa kituoni. Ukija hapa unaweza kusajiliwa, ukalipa ada, mtoto wako akapewa vifaa, immediately anaanza. Na hii sasa hivi tumeshaanza, tunatarajia kutokana na usajili tutafungua pia vituo vingi zaidi. Niwashukuru.
President.
Sisi tunamuita na yeye anaitwa hivyo the Son of Africa. Ni kwanza mmoja katika makocha bora tuliowahi kuwashuhudia wanaotoka Afrika na wakaihudumia Afrika. Hakuna kocha mwenye mafanikio Mwafrika anayemzidi Pitso Mosimane. Najua wenyewe ni waandishi, mnaweza kufanya research yenu. Ana CAF Champions League tatu katika mikono yake, si ndivyo? Ana bronze medal mbili za Club World Cup. Huyu ni namba moja coach in terms of success. Turnaround ya maisha yake, ukija kwenye football amecheza, mmemsikia pale, amecheza Jomo Cosmos, amecheza vilabu vikubwa South Africa, ameenda nje, amecheza national team, amekuja kufundisha, amefundisha vilabu vikubwa Mamelodi Sundowns, na nafikiri ndio kocha pekee kutoka Afrika amewahi kufundisha especially Sub-Sahara, kuwahi kufundisha Al Ahly. Sidhani kama kuna kocha mwingine kutoka ukanda wetu huu wa Afrika ambao ni weusi amewahi kufundisha club namba moja barani Afrika. Kwa hiyo kwanza ni mtu mwenye profile ya juu sana, hilo ni la kwanza. La pili, Pitso ameni inspire kufungua hichi kitu kupitia Young Africans miaka 3 iliyopita. Baada ya kuona anaelekea mwishoni sasa anataka kupumzika, akaniambia project yake inayofuata ni soccer school, kuhakikisha anapeleka knowledge kwa watoto wadogo kwa ajili ya kujifunza mpira mapema. Miaka 3 iliyopita nilipomwalika.
Akaanzisha Pitso Soccer School. This is exactly what Young Africans is doing now. Pitso ameweza kudevelop huu mfumo kwa miaka 3, umeshaanza kufanya kazi. Sasa hivi ana mikataba na shule South Africa ambazo anazifundisha, inaitwa Pitso Soccer School. Zaidi ya shule 180 plus or minus South Africa, akiwa anatoa huduma kwa zaidi ya watoto 12,000. Na huwezi kuamini, ukiachilia tu hiyo kwenye kufundisha wachezaji, tumeshaanza kuona wachezaji wanasajiliwa. Kuna mtoto amesajiliwa Mamelodi Sundowns akiwa na miaka 13, anatoka kwenye Pitso Soccer School. Lakini pia hiyo hiyo South Africa amedevelop, ana zaidi ya makocha 90 sasa hivi wanaofundisha youth football. Juzi juzi tumeona record in South Africa, mmoja katika makocha wake hao amesajiliwa na klabu inaitwa Sekhukhune, wote mnaifahamu, inashiriki ligi kuu ya South Africa. Kocha huyu anatoka kwenye mfumo huu wa Pitso. Kwa hiyo ukitazama ni mtu ambaye ameshapiga hatua kwenye huu mradi ambao Young Africans inaofanya, na ni special person sisi kushirikiana naye kwa muktadha huo, na nafikiri nitakuwa nimelijibu swali lako beyond borders, kwa nini Pitso? Ni mtu ambaye ametuzidi kwenye kila eneo na kwenye upande wa experience na planning ya mradi ambao Young Africans inaofanya. Na sisi kama Afrika tunahitaji tutoe fursa kwa wenzetu wa Afrika ambao wamefanya vizuri kwenye hayo maeneo, tuwape platform pia atangazike ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya mipaka, lakini pia na sisi tujifunze kutoka kwao.
Labda la mwisho, President, ya tunajua asilimia kubwa watoto huwa wanatoka katika manyumbani na shule mbalimbali. Ni namna gani kwenye wiki itakuwa wanacheza na namna gani watakuwa wanatoka shule au kutoka maeneo mengine kuja kufika hapa, na ratiba za hapa zitakuwa zinaendaje? Mzazi labda anataka kujua.
Yeah. So katika vituo vyote ambacho hiki tunaanza nacho hapa, tutakuwa tumetoa muda maalum wa watoto kushiriki mazoezi. Kwa hiyo let's say saa 11 mpaka saa 12 au saa 10 mpaka saa 11. Let's say 1 hour. Kwa hiyo program ya mtoto kwanza itakuwa haikinzani na muda wake wa masomo. Hatuwezi kuweka saa 5 asubuhi wakati tunajua umri wao wote wanatakiwa wawe shule. Kwa hiyo tumeweka muda ambao ni nje ya muda wa masomo, hilo ni la kwanza. La pili, tumetoa fursa pia allowance kidogo ya mtoto kucommute akishatoka darasani apate nafasi ya kwenda nyumbani labda kula na kujiandaa kuja hapa. Kwa hiyo itakuwa inaanzia saa 10 na kuendelea. Lakini la tatu ni kwamba program hizi zitakuwa pia ziko customized kulingana na mahitaji. Kwa hiyo over the weekend pia kutakuwa kuna nafasi ya watoto kutrain. So wazazi na technical staff yetu watakuwa wanakaa wanatengeneza program, labda wakati wa likizo program inaweza kubadilika, wakati wa masomo program inaweza kubadilika, na hiyo inaendana na mahitaji. Lakini kiufupi, mtoto akilipia atatrain siku 4 kwa wiki, maximum siku 4 kwa wiki. Kwa hiyo kutakuwa kuna session katika siku 4, 3 za wiki na moja ya weekend. Na akifanya hivyo atakuwa amepata hiyo nafasi ya kuhudumiwa. Lakini pia kutakuwa kuna special program za watoto kulingana na mahitaji. Mtoto huyu hawezi kuhudhuria vipindi hivi, anatengenezewa special programs. Nia na madhumuni ni kupromote watoto waingie kwenye mpira, waupende mpira, lakini pia wajifunze, na wale watakaokuwa na vipaji tutaweza kuwa develop zaidi hapo.
Na kama atatokea labda kuna mtoto ambaye anafanya vizuri lakini wana maisha magumu zaidi, lakini ninyi Yanga mnamuona huyu mtoto ana kipaji, huyu mnamsaidiaje?
Yeah, so tuna program, nilikuwa nataka pia nielezee hiyo, nashukuru Juma kwa hiyo nafasi. Tuna program pia za kutembelea kwenye private schools na government schools. Kwa hiyo tutatoa fursa ya walimu wetu hawa katika muda wao mdogo watakuwa wana dedicate kwenda kwenye shule mbalimbali. Inaweza kuwa randomly shule fulani ya kijiji ikachaguliwa. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda, tunaenda na vifaa vyetu, tunaandaa session pale kwa ajili ya watoto, na wakati tunafanya hivyo itakuwa inatumika dhamira pia kuscout talent za juu kabisa ambazo hizo talent zinaweza pia kuja kujiunga na sisi. Kwa hiyo tumefungua special window ya watoto ambao hawatakuwa na uwezo kupata huduma hii bure, na hii itapita kwenye mchakato wa approval mpaka huyo mtoto tuone kweli hatakuwa na uwezo wa kulipa, wataingia kwenye hiyo program ya CSR. Kwa hiyo sehemu ya haya mapato ambayo wenzao watakuwa wanalipa wanaojiweza yatatumika pia kuwahudumia hao watoto wachache watakaokuwa hawana uwezo lakini wana vipaji.
Asante sana.